Kuna baadhi ya madereva wanakuwa wanaendesha magari kwa mwendo kasi, wanataka wafike Dar es Salaam mapema kuliko kampuni nyingine. Sasa hivi tunafanya msako mkali sana kwa madereva hawa ambao wanaendesha magari kwa mwendo kasi.
Kwa wamiliki wote wa mabasi kwa namna ambavyo wamekubali sera na utaratibu Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini kupitia sekta ya usafirishaji kutoa maelekezo mazuri kwamba abiria hawa wasinyanyaswe, mtu anapotaka kusafiri kwa muda wowote aweze kusafiri. Na leo hii mtu akiondoka hapa saa 1 usiku anafika Dodoma saa 12. Manake usiku anakula usingizi, dereva wangu anawapeleka abiria vizuri. Unafika unafanya shughuli zako, ukitaka tena kuondoka na basi ya mchana kuja huku iliyotoka Dar es Salaam unaweza. Ukitaka umalize jioni ukutane na basi nyingine unaweza. Lakini wale wanaokwenda Dar es Salaam saa 8 mchana mmefika, unaweza kwenda Kariakoo ukachukua mzigo wako, kama ni mitumba, bidhaa yoyote ile, unaiwahi na gari ya jioni unaondoka nayo. Maana yake unapoambiwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaleta kuleta mapinduzi makubwa katika usafiri na usafirishaji. Lakini tunapokwenda kwenye uchumi wa kati, watu wanapunguza muda wa kulala. Tunatafuta mali, tunatafuta fedha, tunaboresha uchumi, tunapandisha uchumi. Wewe kama unalala utalala wewe, lakini watu wanatafuta fursa. Hii kwetu ni fursa. Nisingependa mimi kuona kuna kibaka wa aina yoyote anasumbua abiria. Kama yupo na mnamfahamu, mnikabidhi mimi.
Lakini sheria inatutaka safari za masafa marefu mida ya usiku madereva wawe wawili. Kuna baadhi ya makampuni yana madereva mmoja. Hapa mabasi kabla hayajaondoka tunayakagua kuhakikisha kwamba madereva wapo wawili, lakini wakifika kwa mfano Uvinza, utakuta dereva mmoja anashuka, anabakia dereva mmoja. Ndugu zangu, safari ni ndefu, lazima madereva wawe wawili ili kuweza kupokezana mpaka mwisho wa safari, kama ni Mwanza au Dar es Salaam. Kwa hiyo kwa wadau wa usafirishaji ambao wana huu mtindo wa kushuka njiani na kuacha dereva mmoja, huo mtindo wa uache mara moja. Lakini pia kwa upande wa madereva, kama alivyosema mwakilishi wa LATRA, tunafuatilia mfumo wa mwendokasi. Kuna baadhi ya madereva wanakuwa wanaendesha magari kwa mwendo kasi, wanataka wafike Dar es Salaam mapema kuliko kampuni nyingine. Sasa hivi tunafanya msako mkali sana kwa madereva hawa ambao wanaendesha magari kwa mwendo kasi. Adhabu ya kwanza, tukikukamata umeendesha kwa mwendo kasi, kwanza tunakuweka mahabusu masaa 24. Baada ya hapo tunafungia leseni yako. Hatua ya tatu, tunakufikisha mahakamani.
Kwa upande wa usalama, sisi kama mamlaka tumetengeneza mifumo ambayo inafuatilia vyombo hivi vinapokuwa barabarani. Mojawapo ni kuhakikisha kwamba kifaa cha kufuatilia mwenendo wa basi kinafanya kazi masaa 24. Pia madereva wote ambao wanasafiri masaa 24 masaa yote ya usiku wanakuwa wameunganishwa na mfumo wa iButton, kitambuzi cha dereva anayeendesha hiyo chombo. Kwa hiyo ikitokea bahati mbaya hata ajali au changamoto yote, tunakuwa tunatambua kampuni X, dereva fulani ndio alikuwa anaendesha hiyo basi.
Hapa tu mheshimiwa, nadhani wenzangu watakuwa wameshasema kulikuwa na changamoto kidogo za stendi yetu pale uwani vyoo ni vichache. Kwa hiyo tunaomba pale paboreshwe na kuwe na vyoo vya kutosha kwa sababu wasafiri tuko wengi. Tunashukuru sana, huduma ni nzuri, changamoto za hapa na pale tutaendelea kutoa taarifa.
Kiongozi, mimi nikushukuru kwamba sisi hapa stendi changamoto tulizonazo ni ndogo ndogo, lakini abiria tunawasimamia kadri ya uwezo wetu. Hatutaki mtu awaibie, hatutaki mtu afanye wizi, ila tu shida tu tutakaa sehemu moja tuzungumze. Hilo swala la wizi unalozungumza kiukweli Kweli swala la wizi, hata juzi tu tumetoka kuchukua mtu mmoja huku nyuma amepigwa kisu hivi shingoni nyuma makaburini huku. Hilo swala Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya linanikera, natamani hata muda mwingine niingie mwenyewe.